Matendo ya Mitume 3:19 mpaka 21. Nikuonyeshe jambo pale. Jesus anasema hivi, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliowekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Mungu atakuwa anakusemesha juu ya toba. Na sasa kwa sababu hujaelewa anakusemesha kitu gani, hutajua namna ya kuunganisha hiyo toba na nyakati. Anasema hivi, tubuni ili nyakati zipate kuja. Kwa hiyo tubu mpaka nyakati zimerudi. Haleluya. Maana yake ni kwamba kutubu kazi yake ni zaidi ya kuomba msamaha na kusamehewa. Kazi ya kwanza ya toba ni kukupeleka kwa Mungu, kutubu akusamehe. Lakini haishii hapo. Endelea na toba. Sasa sio kwa sababu Mungu hajakusamehe, lakini kwa sababu Biblia inasema hivi, zipate kuja nyakati za kuburudishwa, zipate kuja. Zilienda wapi? Inamaanisha zilitolewa au ziliondolewa au zililiwa, zinatakiwa zije. Kwa hiyo endelea kuomba na Mungu atakuwa anakusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utakapokuwa unakabidhi moyo wako kwa Mungu kwamba Mungu nisaidie, niandae kwa ajili ya muda huo ambao unakuja, utashangaa jinsi atakavyoanza kukufundisha pole pole juu ya jambo hili.